Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yake ili uweze kupata update zote. E bwana mtazamaji wangu, kuna vitu vingi sana ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akiviongea, lakini moja kwa moja vitu vile pale si mwingine bali mtu ambavyo vimekuwa vikimhusu ni Diamond Platnumz. E bwana, kitu gani ambacho ameongea Tanasha Donna Oketch kupitia jana? Aliweza kuandika caption yake moja kali sana, ambayo caption hiyo hapo iliambatana na picha ambayo aliweza kuposti akiwa amevaa kijinzi fulani hivi na lakini pia na kikoti cha jinzi, ambapo aliweza kusema kwamba sometimes I act like a girl, lakini sometimes I act like a tomboy, na hapo akimaanisha kwamba saa nyingine yeye ana act as a mama, lakini sometimes ana act as a mama na hapo hapo as a baba, ambapo kitu hicho hapo tunajua kabisa Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao ndo baba wa Nasibu Junior, lakini mzigo wote ambao inatakiwa alelewe Nasibu Junior basi ameweza kutupiwa Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch akihusika kwa kila kitu kumlea Nasibu Junior na kuhakikisha kwamba Nasibu Junior anapata kila kitu kutoka kwa mama yake ambaye ni Tanasha Donna Oketch. That's why Tanasha Donna Oketch akaamua kuandika ujumbe mzito sana wa kusema sometimes she act like a girl, lakini sometimes she act like a tomboy. So kitu hicho hapo kimeweza kuleta maswali mengi sana, lakini pia ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch ameona au mashabiki wa Tanasha Donna Oketch wanaona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa hajitambui kabisa katika kuhakikisha kwamba anamlea mwanae, mpaka mwanamke anaandika maneno kama hayo hapo, alafu wewe Diamond Platnumz umekuwa umekaa kaa tu, kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja asingeweza kufeel happy na kila mmoja asingeweza kupenda kitu ambacho Diamond Platnumz amekuwa akimfanyia Tanasha Donna Oketch. Kweli watu wamekuwa wakimrespect sana Diamond Platnumz kutokana na umakini wake wa kuweza kufanya kazi, lakini pia watu wengi wamekuwa wakimpenda sana Diamond Platnumz kutokana na ule uwezo wake wa kuweza kucontrol watu, lakini pia kuweza kufanyaje, kuweza kufanya kazi kwa bidii, lakini pia kuweza kuipeleka sanaa ya Afrika iweze kutambulika zaidi. Na Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipata heshima kubwa sana kutokana na kazi nzuri ambazo amekuwa akizifanya katika mziki wake, lakini kuna vitu ambavyo amekuwa akikosea sana, vitu ambavyo hatakiwi kuvifanya wala zile mistake hatakiwi kuzifanya hata siku moja katika swala la kuweza kumtelekeza mtoto wake. So kitu hicho hapo ni kikubwa sana na watu wengi wamekuwa wakizungumzia tofauti tofauti kutokana na swala hilo hapo. So bwana, Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanakuaga clear sana, lakini pia vitu ambavyo amekuwa akivifanya au akivisema basi ni vitu ambavyo vinakuaga straight sana, so vitu taarabu wala mafumbo hapana. Yeye huwa akiamuaga kusanukaga kitu basi anasanukaga. Lakini bwana, Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao tunaweza kusema kwamba ni mmoja kati ya wanawake ambao wamebarikiwa sana, kwa sababu Tanasha Donna Oketch kusema za ukweli hutamuona akifanyaga vitu vya ajabu, lakini pia ungeweza kumuona hata kama angekuwa na ugomvi na Diamond Platnumz, lakini angeweza kutumia maneno ya hekima. Hauwezi kumkuta hata siku moja eti Tanasha Donna Oketch analipuka au anaongea yani ile to the fullest, yani akaongea matusi tu. Hapana, Tanasha Donna Oketch sio mtu wa hivyo, bali Tanasha Donna Oketch ataongea kistaarabu, hata kama atakuwa atakasirika, atalia, atafanya nini, lakini hutamkuta hata siku moja akaanza kuongea zile maneno ambayo hayafai. Yes, Tanasha Donna Oketch bwana, kusema za ukweli tunaweza kusema yule ni mwanamke ambaye ana imani yake. So Tanasha Donna Oketch angeweza kusema vitu fulani hata kama vingeweza kumkera mtu fulani, lakini vingeweza kumjenga vile vile, kwa sababu kitendo cha kusema kwamba dunia hii kusema za ukweli tumekuwa tukipita tu, lakini kila mmoja anajua just we pass on this world, na hakuna mtu ambaye ataishi milele. So inabidi tuwe fair sana kuhakikisha kwamba tunaishi kwa usawa, lakini pia tunapendana, lakini pia kujali hisia za kila mmoja, kwa sababu kila mmoja bwana hisia zake zingeweza kumwathiri na zingeweza kumletea matatizo mengi sana. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao Wamekuwa akiamini kabisa kwamba dunia hii hapa tunapita, na akiamini kabisa kwamba kila mmoja ambaye angeweza kufanya kitu chochote kile, basi angeweza kutia juhudi katika kitu hicho hapo, basi angeweza kufanikiwa, wala haina haja ya kuleteana majungu, wala haina haja ya kuanza kuleteana visa na matatizo ama vizingiti vingi. So bwana, TANASHA DONNA Oketch ni kati ya mwanamke ambaye tunamuona kabisa ni mwanamke ambaye hataki visa na mtu yoyote na ameshaamua kumove on kwenye maisha yake, whatever the case, kwamba Diamond Platnumz atafanya kitu gani au fans wa Diamond Platnumz watamwataki kiasi gani, bali TANASHA DONNA Oketch alichoamua kwamba ni ameshachoka visa ambavyo vimekuwa vikiendelea katika maisha yake yeye na Diamond Platnumz, bali kwa sasa hivi yeye anachoangalia tu ni maisha yake na kuhakikisha kwamba vitu ambavyo ameweza kuvitarget vinaweza kwenda, vinaweza kusonga, na kumwomba Mwenyezi Mungu ili aweze kumsaidia na vitu vyake viwe kamili na viwe clear, na kitu hicho hapo ndicho ambacho amekuwa akiomba TANASHA DONNA Oketch, na kutotaka tena vile visa ama yale vitu ambayo yamekuwa yakihappen ama yamekuwa yakiongelewa sana na watu yasiweze tena kujirudia na asiweze tena kuweka kichwa chake ama akili yake. So bwana, tabia ya Diamond Platnumz ni tabia fulani hivi ya kukomesha komesha, kwa sababu tunajua ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz yeye kama yeye amekuwa akifanyaga vitu vyake, na yeye kama yeye, unajua Diamond Platnumz ni mtu fulani ambaye ni entertainer, so kila kitu kwake ambacho yeye kitaweza kutokea basi ingekuwa ni fursa. So na ndio maana mtu kama Diamond Platnumz amekuwa haishiwi visa, haishiwi vibweka, haishiwi kila kitu ambacho kitaweza kumdisturb TANASHA DONNA Oketch, ili mradi tu sometimes aweze tu kuonyesha kwamba kuna something ambayo ipo kati yake yeye na TANASHA DONNA Oketch, na sometimes inaingiaga as a kiki, lakini sometimes anafanya vile kwa sababu labda ndo ana roho hiyo hapo. So vitu ambavyo kusema za ukweli vituko ama vile visa vya Diamond Platnumz kuisha kwa TANASHA DONNA Oketch, sijajua vitaisha lini, bali mimi ninahisi vitazidi kuendelea tu kwa sababu ya jinsi ambavyo Diamond Platnumz yupo hivyo. Ebana, fans wangu wa nguvu kabisa, sasa hivi ni time yako hii hapa sasa ya kuweza kudrop comment yako. Unaweza kuandika maoni yako hapo chini na kutuambia kitu gani unafikiria ambacho kusema za ukweli kitaweza kujenga, lakini pia kitaweza kushawishi watu wengine wataweza kuelewa kitu kama wewe utakuwa umeelewa kitu fulani. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Ebana, WeAreLiveOnTrends.